Rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ametukuka Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mfano katika ufalme wake. Waheshimiwa watukufu Islam, ninazitaka ziada na rehma na amani za Allah tabaraka wa taala zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Waheshimiwa watukufu Islam, ninakuhusieni na nikihusia nafsi yangu usia uliokuwa mzuri, usia aliyoupenda Allah subhanahu wa ta'ala, usia wa mwanzo nao ni usia wa mwisho. Anasema Allah tabaraka wa taala, enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, na wala msifi ila nyinyi ni Waislamu. Waheshimiwa watukufu Islam, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kufaulu katika maisha ya dunia, ndiyo kufaulu katika maisha ya kaburini, ndiyo kufaulu katika maisha mazito ya hiyo siku nzito ya Kiyama. Waheshimiwa watukufu Islam, yastafi Allahu min khalqihi ma yasha. Allah subhanahu wa ta'ala anachagua katika viumbe alivyoviumba kile anachotaka yeye mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalal. Fastafa min almalaikati rusulan wa minan nas. Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa malaika na mwanadamu Allah amewachagua mitume wake. Wakhtara min alkalami dhikrahu wa min alardi buyutahu. Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa maneno yanayozungumzwa amechagua Qur'ani kuwa maneno yake, kadhalika akachagua misikiti ardhini hizo kuwa ni nyumba zake. Wajtaba mina shuhuri Ramadhana wa ashhura alhurum. Allah subhanahu wa ta'ala amechagua miongoni mwa miezi Kauteua mwezi wa Ramadhan na kaiteua miezi mitukufu. Waqad kanat aljahiliyatu tazidu fil ayami wa tuakhiru ittibaa lihawaha. Waheshimiwa watukufu Islam, walikuwa zama za ujinga wanachukua masiku aliyoumba Allah tabaraka wa taala ndani ya mwezi, wanayazidisha namna wanavyotaka, wanayachelewesha masiku ya mwezi, wanafata matamanio ya nafsi zao. Fakana siyamuhum fi ghairi miadi wa hajjuhum fi ghairi zaman, ilikuwa saumu zao zama za ujinga hazikuwa na muda maalum, hija zao walizokuwa wakihiji hazikuwa na nyakati khaswa. Watafaddala Allahu ala hadhihi al-umma bibi'athati nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ameufadhilisha umma huyu kwa kumtuma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama aje na kuyaweka mambo yote katika usawa. Fawaqa'a hajjatahu fi dhil hijja, Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam amepangilia hija yake ipatikane ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Waada al-amru ala ma sabaqa min kitabillahi al-awwal, kisha mambo yote yakarudi kwa mpangilio kama yalivyokuwa ndani ya kitabu cha Allah hapo mwanzo wa tukufu Islam. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, ha nahnu fi ashhuril hurum, tumo katika miezi mitukufu, wa ayyamil mubaraka, tuko katika masiku ya baraka, allati aqsama Allahu biha, masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameapia ndani ya Qur'ani watukufu Islam. Wa idha aqsama Allahu bi shay'in dalun ala azami makanatihi, Allah subhanahu wa ta'ala anapoapia jambo ndani ya Qur'an, hiyo ni dalili tosha yaonesha utukufu na ukubwa na fadhila za jambo hilo. Idhil azim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa. La yaqsimu illa bil azim, hapi kitu isipokuwa kina fadhila na ubora uliokuwa mkubwa. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wal fajr wa layalin ashr. Allah subhanahu wa ta'ala anapia nyakati za alfajiri, nyakati nzito watukufu Islam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anayapia masiku makumi, wa layalin ashr, masiku makumi watukufu Islam. Hiya ashuru min dhilhijja, ni masiku makumi ya mwanzo wa mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Wa hadha ma alayhi jamhuri almufassirin, na haya ndiyo waliyoyasema jamhuri ya watafasiri wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameyapia masiku haya makumi? Wanatuambia wana wa ilmu, kwa sababu ni masiku matukufu ambayo kuna mchana mtukufu kuliko michana yote ya mwaka mzima, ni mchana wa Arafa. Huyo ndugu yangu Muislamu, kwa nini Allah ameapia masiku matukufu? Wanatuambia wana wa ilmu, kwa sababu haya masiku unapotenda matendo mazuri, malipo ni makubwa kwa Allah, malipo ni mengi kwa Allah kuliko yule aliyetenda Matendo hayo katika masiku mengine. Walimuuliza maswahaba Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wala aljihadu fi sabilillahi, na hata mtu kupigana jihadi katika njia ya Allah. Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, wala aljihadu fi sabilillahi, na hata mtu kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, labda mtu aliyetoka jihadi akatoka na mali zake zote, kisha akafia ndani ya uwanja wa vita, mali zote zikaporwa, hapa kurudi lolote, amekufa na mali zake zikaondoka. Huyo watukufu Islam, si kwamba anamshinda aliyetenda kheri, bali ndiyo anakuwa sawa na mtu amesoma Qur'ani ndani ya haya masiku, anakuwa sawa na mtu aliyemtaja Allah ndani ya haya masiku, anakuwa sawa na mtu aliyetoa sadaka ndani ya haya masiku, anakuwa sawa na mtu aliyetembea hospitali kuwaona wagonjwa katika haya masiku, anakuwa sawa na mtu aliyemkabir Allah subhanahu wa ta'ala kuhaya masiku. Watukufu Islam, kwa nini aliyapia Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu kuna ibada tukufu, ibada ya hija, moja mwa nguzo tano za Uislamu. Hija watukufu Islam, hija waheshimiwa watukufu Islam. Sikia anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya kitabu chake Rabbul Izzati wal Jalal, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-'akifin war-ruk'i sujud وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفتهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. Ni hija hiyo watukufu Islam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, amri kutoka kwake Mwenyezi Mungu akimwambia nabii wake Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhajj, ewe Ibrahim, waite watu watekeleze ibada ya hija. Yaqulu Ibn Kathir, anasema Ibn Kathir katika kutafsiri aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Ibrahim, ya Ibrahim, ewe Ibrahim, nadin fi nnasi bilhaji, waite watu waje kufanza ibada ya hija. Da'iya lahum ila alhaji ila hadha albayt alladhi amaranaka bibinaihi, waje katika hii nyumba tukufu ambayo tulikuamuru uweze kuijenga. Faqala nabiyullahi Ibrahim, pale pale Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, akamjibu Mola wake akasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, kaifa uballighu nasa, vipi nitawaita watu, vipi nitawaita watu waili hali sauti yangu haiwezi kufika mahala pambali. Faqala rabbul izzati wal jalal li Ibrahim, pale pale Allah juu ya mbingu saba amri nyingine ikaja, anamwambia nabii wake Ibrahim, Nadin wa alaina albalagh, ewe Ibrahim, waite watu na ni juu letu kuweza kuzagaza hiyo sauti mahala pote ulimwenguni. Faqama Ibrahima ala maqamihi, pale pale Ibrahima akasimama katika masimamio yake kufata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qila ala alhajar, ikasemekana ya kwamba amesimama juu ya jiwe. Qila ala jabali Safa, ikasemekana watukufu Islam amesimama kwenye mlima wa Safa. Qila ala jabali Abi Qubais, ikasemekana watukufu Islam Ibrahima amesimama katika mlima wa Abu Qubais. Thumma nada waqal, kisha kanadi na kusema, ayuha nnasu, enyi watu, inna rabbakum qad ittakhadhu baitan, hakika Mola wenu Rabbul Izzati wal Jalal amekuchagulieni mahala patukufu, nyumba tukufu. Fahajjuhu, njooni enyi wanadamu muweze kuhiji mahala hapo. Fayuqalu innal jibala tawada'at hatta balagha sautu arja'i al-ard. Pale pale waheshimiwa watukufu Islam, inasemekana duniani kote baada ya Ibrahima kunadi, milima imeshuka, milima yote ulimwenguni ikaporomoka chini. Sauti ile Allah subhanahu wa ta'ala akaizagaza na kufika ulimwenguni kote, waheshimiwa watukufu Islam. Wa asmaa man fil arhami wal aslab, hadi maskini mimba tumboni zikasikia sauti hiyo, vitoto vidogo maji madhalili ndani ya migongo ya wababa zao, sauti hiyo ikasikika. Watukufu Islam, waheshimiwa watukufu Islam, wa man kataba lahu annahu yahujju, na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandikia hawatotoka duniani isipokuwa wametekeleza ibada ya hija, wote wakasimama, mimba zikajibu, walimwengu wakajibu, vitoto vidogo katika migongo ya wazazi vikajibu, wakasema kwa pamoja, labbaika Allahumma labbaika, tunakuitika Mola wetu, tunakuitika. Labbaika Allahumma labbaika, tunakuitika ewe Allah, tunakuitika. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, ni haya masiku ndiyo palipatikana mazungumzo hayo, ikafaradhishwa nguzo ya tano miongoni mwa nguzo za Uislamu, ni nguzo ya hija. Watukufu Islam, ni haya masiku matukufu. Fa fi hadhihi alayam, katika haya masiku matukufu, yajtamiu alhujjaju min kulli anha'i alalam, wanakusanyika mahujaji kutoka pembe zote za dunia. Yalbasuna ziyan wahida, wamevaa vazi limoja huko katika mji mtukufu wa Maka. Wayulabuna bitalbiyatin wahida, kisha wanaitikia wote kwa pamoja kwa muitiko uliokuwa mmoja, labbaik Allahumma labbaika, tunakuitika Mola wetu, tunakuitika. Tathbitan liqaulihi, wanathibitisha maneno ya Allah aliposema ndani ya Qur'an, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waaminifu wote ni wandugu. Fala farqa baina al-ajami wala arabi. Waheshimiwa watukufu Islam, hakuna tofauti ya Mwarabu kwa yule asiyekuwa Mwarabu. Wala fadla li abyad ala al-aswad illa bitaqwa Allah, wala hakuna ubora wa mtu mweupe Dhidi ya mtu mweusi isipokuwa kwa ucha Mungu. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Waheshimiwa watukufu Islam, hakika mbora wenu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayemcha Allah zaidi. Waheshimiwa watukufu Islam, wa fi ayami ashri min Dhilhijja, na katika haya masiku ya mwezi wa Dhulhijja 10 kuna ibada tukufu, hajju baitillahi lharam, ni kuhiji nyumba tukufu ya Allah. Ndiyo ibada ya kwanza anayopenda Allah katika haya masiku. Waheshimiwa watukufu Islam, wa huwa ahadu arkani lislam wa mabanihi lidham, kuhiji ni moja mwa nguzo tano. Ukikamilisha umekamilisha nguzo zako, na ina nafasi iliyokuwa kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sikia anavyosema Rabbul Izzati wal Jalal, walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Allah subhanahu wa ta'ala anafungua aya hii kwa kiapo na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni juu ya watu watukufu Islam waweze kuhiji nyumba tukufu, man istataa ilaihi sabila. Wewe uliopewa uwezo, nenda utembelee mahala patakatifu. Wewe uliyepewa hela, wewe uliyepewa uwezo, tembelea nyumba tukufu, uone ukubwa wa Allah, utekeleze nguzo ya tano, ukamilishe Uislamu wako. Ndivyo anavyotwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ayuha nnasu, enyi wanadamu, qad faradha Allahu alaykumul hajja, Mwenyezi Mungu aliweka amri, amefaradhisha ibada ya hija. Fahajju fahujju, njoni muhiji watukufu Islam. Rawahu Muslim. Wa huwa min afdali al-a'mali 'inda Allah. Waheshimiwa watukufu Islam, hija hiyo ni katika matendo bora miongoni mwa matendo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Suila nabiyu sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama siku moja, waheshimiwa watukufu Islam, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ayul amali afdal, ni matendo gani yaliyokuwa bora mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala? Faqala sallallahu alayhi wasallam, mtume akajibu akasema, qala imanun billah, akasema ni watu kumwamini Allah. Qila thumma madha, kisha akaulizwa baada ya hayo ni yapi ya kufuata? Qala aljihadu fi sabilillah, mtume akasema kupigana jihadi katika njia ya Allah. Qila thumma madha, akaulizwa mtume wetu Muhammad, kisha baada ya jihadi? Faqala sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema hajjun mabrur, kisha hija iliyotakasika watukufu Islam. Muttafaqun alayhi. Wal hajjul mabrur, na hija iliyokuwa nzuri na yenye kutakasika, jazauhu aljanna, haina malipo mengine kwa Allah isipokuwa malipo yake ni pepo ya Rabbul Izzati wal Jalal. Qala sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man hajja falam yarfuthu walam yafsuq rajaa ka yaumi waladatuhu ummuh, yule ambaye Amehiji hija iliyokuwa nzuri, amehiji hija iliyoeneza shuruti, amehiji hija iliyokuwa bora, kisha asifanyi madhambi, asifanyi maovu. Mtu huyo, watukufu Islam, anarejea kama siku alivyozaliwa toka tumboni mwa mama yake. Waheshimiwa watukufu Islam, alhajju, hija, watukufu Islam, bihi tuhatu dhunub, mkihiji hija inafuta madhambi, wal khataya, inaondoa makosa, hija iliyokuwa nzuri. Walajizu anil haji liudhurin sharikun lilhujaji fil ujur, na yule ambaye nia yake ilikuwa nzuri ya kwenda kuhiji, lakini akapata udhuru ukamsababisha asihiji, elewa mtu huyo anashirikiana na mahujaji katika ujira. Wa idha sadaqat niyatuhu, ikiwa kwamba nia yake itakuwa ni bora na ni nzuri. Warubama sabaqa sairu biqalbihi sairina biabdanihim, na huenda, watukufu Islam, yule mwenye nia njema akaitanguliza kwa Allah, tayari ameshafika Maka, japo ni kwa roho yake, akawatangulia wale ambao walifika kule lakini nafsi zao sio nzuri. Waheshimiwa watukufu Islam, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa mama yetu Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema qultu ya Rasulallah, siku moja amemuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nara aljihada afdala alamal, tunaona ya kwamba jihadi ni matendo yaliyokuwa bora. Afala nujahidu, je, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tukapigane jihadi? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamjibu mama yetu Aisha radhiyallahu anha, lakinna afdala aljihadi hajjun mabrur, lakini jihadi iliyokuwa bora mbele ya Allah ni mtu kuhiji hija iliyokuwa safi. Watukufu Islam, rawahu al-Bukhari. Alhajju ruknun min arkani lislami lkhamsa. Waheshimiwa watukufu Islam, hija ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, alladhi la yaqumu illa bihi, ambazo Uislamu hautekelezi, Uislamu hauenei isipokuwa umetimiza nguzo hizo. Watukufu Islam, fayajibu alhajju ala alfawri lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ni juu letu watukufu Islam tuweze kukimbilia ibada hiyo, ni wajibu kwa Allah, na ushahidi ni hadithi ya Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie na babaye, anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Taajjalu ila alhaji, Mtume anasema enyi mliopewa uwezo, enyi vijana ambao mna uwezo, enyi wazee bado hamjaiji mna uwezo, kimbilieni kuhiji. Fa inna ahadakum la yadri ma ya'rudhu lahu, hakika mmoja wenu hajui alipangiwa kitu gani ambacho kitamsibu. Akhrajahu Ahmad. Waheshimiwa watukufu Islam, hii ni amri kutoka kwa Allah, anatuamuru tukimbilie kuhiji kwa wale waliopewa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, ni wangapi katika vijana wa Kiislamu Ni wangapi katika wazee wa Kiislamu? Ni wangapi katika umma wa Kiislamu? Wallahi, masikitiko makubwa, utamuona kijana wa Kiislamu ana nyumba Buyenzi, ana nyumba Kibenga, ana nyumba Kanyosha, magari anabadilisha, hii anatembelea, hii imekaa uani, lakini mgusi kutekeleza ibada ya hija anakwambia bado bado. Mtume anasema kimbilia ibada hiyo, haujui ni kitu gani Allah amekupangia. Huenda ukamuitika Allah na pesa unazo, utaninginiwa shingoni, utaulizwa nguzo ya tano, nguzo ya hija. Ni wangapi katika vijana wa Kiislamu hapa majuzi, waheshimiwa watukufu Waislamu, pamekuja vuguvugu la watu kusafiri kwenda Serbia, vijana wa Kiislamu katika familia za Kiislamu, wazee wamejitoa, wamejipiga, walisafiri, wallahi walisafiri, waliondoka, wallahi waliondoka. Familia zinakaa chini, wanajipiga huku na huku, kijana aondoke. Kwa nini watukufu Waislamu? Kwa sababu maisha yetu, mfumo wetu, roho zetu tayari zimetanguliza dunia, la zikaisahau akhera. Lini familia za Kiislamu, kaka ba mdogo na ba mkubwa wakatoa pesa, kijana nenda ukahiji? Lini familia za Kiislamu walikusanyika kwa sababu ya kumchagua mmoja ndani ya familia aende kutekeleza nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu? Ndugu yangu Muislamu, ukiacha kuhiji utaulizwa na Rabbul Izzati wal Jalal. Allah hatokuuliza kwa nini wewe haukwenda Serbia, kwa nini haukufika Ulaya. Lakini hii nguzo jikaushe, lakini ni deni la Allah. Ukifa unakufa na deni la Allah. Waheshimiwa watukufu Waislam, man kana fi istitaatihi an yahujja, yule ambaye anayo uwezo wa kuhiji, walam yahuj, kisha sihiji, yakhtaru an yamuta yahudiyan au nasraniya, mtu huyo amejichagulia kifo kibaya, anakufa Myahudi au Mnaswara. Waqala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema Umar ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu amridhie, laqad hamamtu an ab'atha rijalan ila hadhihi al-amsar, nilikuwa na hamu mimi ni watume vijana katika hii vijiji, fayanzuru kulla man kana lahu jidatun wa lam yahujja fayadribu alaihim aljizya, vijana hao wanitafutie watu ambao wanao uwezo wa kuhiji lakini hawakuhiji, wawatoze amande ambayo makafiri wanayoitoa katika nchi za Kiislamu. Kisha akamalizia Umar bin al-Khattab maneno mazito, watukufu Islam, ma hum bimuslimin, au waliopewa uwezo na Allah wakakataa kuhiji, au sio Waislamu. Akarejelea hao sio Waislamu. Waheshimiwa watukufu Islam, rawahu Sa'id ibn Mansur fi sunanihi wal Baihaqi wa sahihun bimajmu'i turuqihi. Waheshimiwa watukufu Islam, wa min almalum anna tarka alma'mur ashaddu min fi'li almahdhur, na jambo ambalo linaeleweka kuacha amri ya Allah malipo ni makubwa na adhabu ni kubwa mno kuliko mtu anayetenda dhambi.
Kuliko kufanza dhambi. Ikija amri ukaiacha, elewa wewe una adhabu kubwa kuliko hata mtu anayetenda dhambi. Watukufu Islam, barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ninaanza kumshukuru Allah kwa mara ya tena, ninazitaka ziada na rehma na amani za Allah zimfikie mwalimu wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Waheshimiwa watukufu Islam, ni haya masiku matukufu ambayo ndanimo kunapatikana ibada tukufu ya hija, ibada aliyoipenda Allah subhanahu wa ta'ala katika haya masiku matukufu, haya masiku 10 aliyoapia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil ashri, katika haya masiku yaumu Arafa, kuna siku tukufu ya Arafa. Siyamuhu yukaffiru sanata almadiyata walbaqiya, yule atayefunga Arafa Allah humsamehe madhambi yake ya mwaka uliopita na mwaka utaokuja. Wama min yawmin aktharu min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nar min yaumi Arafa, na hakuna siku miongoni mwa masiku ambayo Allah huwasamehe waja wake na huwaepusha na moto wa Jahannam kama siku ya Arafa. Rawahu Muslim. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, na mtume anasema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Wa khairu duai duau yaumi Arafa, na dua iliyokuwa bora ni ile dua ambayo mtu anaiomba siku ya Arafa. Wa khairu ma kana yaqulu sallallahu alayhi wasallam wanabiyuna min qablihi, sikia maneno ambayo alikuwa anasema mtume inapofika siku ya Arafa na manabii waliyekuja kabla yake. Hakuomba magari mtume, hakuomba majumba, hakuomba maisha marefu. Sikia maneno ya manabii waliokuwa wakisema siku ya Arafa, na ndiyo sunna watukufu Islam. La ilaha illa anta, la ilaha illa Allah wahda, hapana mola isipokuwa Allah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ndiyo maneno ya mtu kuomba sana siku hiyo ya Arafa. Waheshimiwa watukufu Islam, wa fiha yaumun nahr, na hiyo siku katika haya masiku makumi pana siku moja ambayo ni siku ya kuchinja. Afdalu ayami almanasiki wa atharuha, siku ya kuchinja ni siku bora ya ibada katika haya masiku na ni siku iliyokuwa tahara zaidi. Wa aktharuha jam'a, na ni siku ambayo imekusanya ibada nyingi tofauti kuliko masiku yote ya hija. Wa huwa yaumul hajjil akbar, nayo ndiyo siku kuu ya hija, siku kubwa katika siku za hija. Qala Allahu ta'ala, anasema mtume, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa adhanun min Allahi wa rasulihi ila an-nas yawmal hajjil akbar, toa tangazo, waite watu, amri kutoka kwa Allah na kwa mtume wake. Siku ya hija iliyokuwa kubwa ni tarehe 10 hiyo siku, watukufu Islam. Wa huwa a'zamu al-ayami 'inda Allah, na ndiyo siku kubwa kabisa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wa Mwenyezi Mungu, inna a'zama al-ayami 'inda Allah, Hakika siku kubwa kuliko siku zote mbele ya Allah yaumun nahari, ni ile siku ya laidi ya kuchinja. Thumma yaumul qar, kisha siku ya kufuata tarehe 11. Rawahu Abu Daud wa huwa ahadu idai lmuslimin, hiyo siku ni moja mwa siku mbili zaidi za Waislamu. Yaumu farahin wa sururin biadai ruknin min arkani lislam, ni siku ya watu wanafuraha mahujaji, ni siku ya watu walifurahi mahujaji kwa kutekeleza nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Waqad yaghfulu nnasu maa sururihim an dhikrillah, lakini pamoja na hayo, hiyo siku ya laidi tarehe 10 kuna watu kwa furaha maskini wanapumbazika, hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Fakana dhikru fi ayamiha fadila, elewa katika siku ya laidi na yale masiku ya kuchinja, ukimtaja Allah malipo yake ni makubwa. Qala subhana, anasema Allah tabaraka wa taala, wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudati, mtajeni Mwenyezi Mungu katika masiku ya kusabika. Wa hiya ayamu tashriq, ni haya masiku ya kuchinja na kukausha. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayamu tashriq, yale masiku ya kuchinja na kukausha, ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah, ni masiku ya watu kula, ni masiku ya watu kunywa, kisha na kumtaja sana Allah. Rawahu Muslim. Wa fi ayami tashriq, na katika hayo masiku ya kuchinja na kukausha, ibadatun maliyatun badaniya, kuna ibada ya mali na ya kiwiliwili. Hiya min ahabbil a'mali, ni katika matendo anayopenda ibada hiyo ya kuchinja. Qaranaha Allahu bisalati, Mwenyezi Mungu ibada hiyo ameiambatanisha na sala, akasema Rabbul Izzati wal Jalal, fasalli li rabbika wanhar, sali kwa ajili ya Allah kisha chinja kwa ajili ya Allah. Waqad hatha Allahu ala al-ikhlasi fi an-nahr, Allah nakuomba ndugu yangu wewe ambaye utachinja kuwa na ikhlasi katika kuchinja kichinjwa chako. Wa an yakuna alqasdu wajha Allahi wahda, usichinji isipokuwa kusudio lako liwe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. La fakhran wala riyaan wala sum'ata wala mujarrad ada, usichinji kwa sababu ya kujifaharisha wakuone na wewe umechinja. Usichinji kwa sababu ya kujionyesha, usichinji kwa sababu ili usifiwe na watu, usichinji kwa sababu umezoea idi kubwa tunachinja. Hii ni ibada anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, lan yanala Allahu luhumuha wala dimauha, Mwenyezi Mungu hatazami nyama mnazochinja wala hatazami damu mnazomwaga. Anatazama nini Allah? Walakin yanaluhu taqwa minkum, anachotazama ni nafsini mwako, hiyo nia yako ya wewe kumwaga damu hiyo siku ya laidi. Watukufu Islam, وضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين الأقرنين, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amechinja kwa mkono wake katika siku ya laidi kondoo wawili watukufu Islam wenye alama jeusi ndani ya kichwa, wenye mapembe mawili. Dhabahahuma biyadihi, muttafaqun alayhi, mtume amechinja kwa mkono wake. Wala yatadhammaru min ghalai thamaniha, Fathawabuha inda Allahi azim, na wala usitazami bei ni kubwa ya kichinjwa, lakini tazama malipo ya hiyo ibada, ujira wake ni mkubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Waman arada an yudhahi, na yule ambaye anayetaka kuchinja katika haya masiku, anajua itapofika laidi atachinja. Watukufu Islam, haruma alaihi, ameharamishiwa watukufu Islam, asiwezi kuondoa nywele zake watukufu Islam katika haya masiku 10. Haruma alaihi fil ashri an ya'khudha min sha'rihi au afarihi, amekatazwa kuondoa nywele zake na kukata kucha zake. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, man kana lahu dhibhun yadhbahuhu, yule ambaye yuko na kichinjwa anajua atakichinja. Fa idha uhilla hilalu dhilhijja, itapotangwaza umeandama mwezi wa Dhulhijja, fala ya'khudhanna min sha'rihi wala min adfarihi hatta an yudhahi, asikati kucha zake wala asinyowi nywele zake hadi siku ya Idi akishachinja. Rawahu Muslim. Waheshimiwa watukufu Islam, ni haya masiku hizo ibada tukufu zinapatikana. Walilhaji, kwa kumalizia watukufu Islam, hija watukufu Islam, hikamun adhima, hija ina malengo yaliyokuwa makubwa. Wa ghayatun jamila, hija ina hikma zilizokuwa kubwa. Wa ghayatun jamila, na ina malengo yaliyokuwa mazuri. Wa maqasidun nabila, na ina makusudio yaliyokuwa matukufu. Fi dunya wa din, katika dini na dunia. Wal maashi wal maad, katika maisha ya dunia na katika maisha ya akhera. Wa min tilka alhikam, na katika makusudio na hikma za hija, tahqiqu tauhid, ni watu kumtakasa Allah peke yake mwenyewe, kutakasa tauhidi ya mwanadamu. Fashiaru lhujaji, simbole ya mahujaji, labbaik allahumma labbaika, tunakuitika Mola wetu, tunakuitika. Labbaika la sharika laka labbaika, tunakuitika Mola wetu, hauna mshirika Mola wetu, tunakuitika. Innal hamda, hakika shukurani zote, wan ni'mata, na neema zote, laka wal mulk, ni vyako na ufalme, la sharika laka, hauna mshirika ewe Allah. Hii ni tauhidi na ikhlasi iliyokuwa bora. Wa fi tamamihi ikhlasun lillah, wa fi tamamihi ikhlasun lillah. Vile vile na kumalizia hija, hija inamalizika kwa ikhlas ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo mafunzo aliyotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa atimmul hajja wal umrata lillah, malizeni hija zenu, malizeni umra zenu kwa ajili ya Allah. Mmeanza kwa kumtakasa na mmalize ibada hiyo kwa kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa malengo ya hija watukufu Islam, tadhkirun birrahili an hadhihi dunya. Hija watukufu Islam inatukumbusha siku ambayo tutaondoka na kuiacha dunia. Maskini umekuja huko patupu, utavaa shuka mbili, unaingizwa ndani ya jeneza. Na huko mahujaji ni shuka mbili ambazo wamevaa. Maskini hakuna tajiri, ndani ya jeneza ni shuka. Huko mahujaji hakuna cha tajiri, hakuna mfalme, hakuna kamanda.
Wote ni shuka, shuka ambayo ni haramu kuwekwa uzi, shuka haikushonwa, ndiyo mavazi wanayovaa. Waheshimiwa watukufu Islam, hii ni tadhkir, ni ukumbusho wa siku ambayo utaiaga dunia na kuelekea kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Fasaidu man ightanama mawasima shuhur, mtu mwenye akili ni yule ambaye anashikamana na hii misimo iliyokuwa bora. Wataqarraba ila maulahu min wadhaifi taati, kisha akajisogeza kwa Mola wake kwa kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Ala wasallu wasallim ibadallah ala nabiyi almustafa warasuli almujtaba faqad amarakum Allahu ta'ala bidhalik faqala azza min qailin hakima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة المبشرين بالجنة ونحن معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.